Kazi yake kubwa ni kama nilivyotangulia kusema, ni kufanya video ambayo iko smooth, video ambayo inaweza kufanya movement bila kupata mtikisiko. Kama tunavyoweza kuona hapa, naweza kujaribu hapa nitaweka mode ya rotation, itakuwa inazunguruka, alafu baadaye nitaonyesha namna gani ambavyo unaweza ukashoot hali ya kuwa unafanya movement na video yako ikawa inafanya rotation, video ikawa iko smooth vile vile bila kupata mtikisiko aina yoyote. Ngoja twende tuone. Hivi ndivyo namna ambavyo gimbal inafanya rotation hali ya kuwa video yako iko smooth bila kupata mtikisiko wa aina yoyote. Lakini mode ya pili ambayo nitakuja niionyeshe ni hang, kutoka upande huu kwenda upande huu. Hivi ndivyo namna gimbal ambavyo itakuwa ina hang kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine bila kupata mtikisiko wa aina yoyote. Lakini mode ya tatu ambayo nataka nionyeshe ni ile shot.